Refresh.
Yes, kwenye upande wa Connect leo tuko na Lion himself, mkali wa Komasava. Naweza nikasema moja kati ya mwaka bora kabisa kwenye music industry, lakini pia napo kwa ujumla wake tunapomzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz, mwaka huu ameenda kimataifa kwenye levels ambazo kwa muda mrefu sana Watanzania tulikuwa tunatamani kumuona, na tuwezi kusema kwamba hakuwahi kufika kwenye level hizo, lakini this time around zile manifestations zetu zile tunaanza kuziona, kwa sababu tulikuwa tunatamani kumuona yeye awepo nominated kwenye categories tofauti tofauti au kwenye tuzo tofauti tofauti. Nadhani hizo manifestations au zile kiu zinaenda kutimia. Kwa nini? Kwa sababu bana Diamond Platnumz kupitia record label yake ya WCB Wasafi, kupitia page ya Instagram ya record label yapo, imeripotiwa kuwasilisha kazi zake katika vipengele vya tuzo za Grammy 2024 2025. Na category hizo bana ni Best Music Video pamoja na Best African Music Performance kupitia mkwaju wake wa Komasava. Tunaelewa the way Komasava imekuwa ikifanya vizuri sana, imemake wonders kwenye upande wa kwenye social medias, kwenye platforms tofauti tofauti, ukiangalia kwenye hata numbers zinaonyesha kwa ukubwa wake. Na kama haitoshi bana, atakaowania tuzo hizo rasmi kabisa watatangazwa Novemba 8, 2024. Na kama haitoshi bana, hafla hiyo itakayofanyika Februari 2, 2025 katika ukumbi wa crypto.com. So kwa sisi ambao tunasubiria kwa hamu, you never know, labda Simba Diamond Platnumz atarudi na tuzo nyumbani, tunamwombea heri, na ikifika time ya sasa ya kwamba sisi tunatakiwa kuvote, jamani tuvote kwa ukubwa wake kabisa. Yep. Bana, ni hayo tu kupitia kwenye upande wa Connect, lakini pia hapa nimekuletea kwenye upande wa 255 News zote ambazo ulizokuwa unazihitaji. Call me Kayla Medic, the one and only, the bad and bougie. Lakini kabla sijaondoka bana, good news kutoka kwa Vodacom. Siku zote wanakuambia Vodacom ni balaa na kila mtu ni mshindi. Kwa sababu gani? Vodacom kwetu bana, kuna washindi wa siku, kuna washindi wa wiki, kuna washindi wa mwezi. Wiki kadhaa nyuma zilizopita, washindi watatu wa milioni 20 20 walitoka hapa. Namzungumzia Banso, namzungumzia Amina pamoja na George. Na wiki moja iliyopita washindi wawili wa laki tano tano walitoka, na hii inaweza ikakujia hata wewe, hii ikakupata hata wewe, kwa sababu mwisho wa siku bwana, tunaamini kila mtu ni mshindi kupitia Vodacom. Unachotakiwa kufanya ni simple sana, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, ongeza kasi ya kufanya miamala kupitia M-Pesa, na mwisho wa siku utaingia kwenye draw na kushinda mapesa yote. Na kama haitoshi bwana, wale washindi wote ambao watakapata nafasi ya kushinda kwa niaba ya Vodacom watapata nafasi ya kuchagua shule ya msingi moja moja, ambapo Vodacom itaenda kutengeneza maktaba kwa ajili ya shule hiyo, ataleta vitabu kwa ajili ya kujisomea, viti na kila kitu kinachohusiana na mambo ya maktaba. Na ndio maana tunakwambia Vodacom ni balaa na pamoja tunaweza. Na asante sana kwa yeye ambaye umekaa na mimi au kutuangalia Refresh the whole week, Monday to Friday. Tukutane tena Jumatatu kwenye Refresh, lakini pia napo kabla sijaondoka, last but not least, shout za kutosha ziende kwa Vunja Bei, kwa sababu siku zote wanahakikisha muonekano wangu unakuwa on point. Maduka yao yako kwa upande wa Dar es Salaam yako pale Kinondoni Studio, lakini pia napo Sinza madukani. Kwenye upande wa mikoani pia napo wanapatikana, nenda Mwanza, Arusha, Kigoma, kote huko. Lakini pia napo kwa yeye ambaye unapenda kushop online, usijali, nenda kwenye mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram, andika Vunja Bei, Facebook Vunja Bei, X zamani Twitter andika, lakini mwisho wa siku utapata code zako zote unazozitaka kwa affordable price. Till next time, bye bye.
Refresh.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.